Unajua Ally Kamwe hana uzalendo. Yaani huwezi kumuita kocha German machine wakati kocha yupo kwako, inabidi umuite Tanzanian machine. Lakini mimi nakwambia ile timu imeshajipata. Ni maeneo machache machache tu ambayo yanatengenezwa.
Ndugu yangu, nimeamua nikutafute bwana baada ya mazungumzo ya makocha wote timu mbili, lakini pia kile ambacho amekizungumza kocha wa Yanga amesema kwamba yeye sasa hivi aitwe German Tanzania. Ni kwamba ile mashine ya Kijerumani basi ambayo inafanya kazi Tanzania.
Yeah. Kwanza ni kutengeneza wasifu mpya. Unajua Ally Kamwe hana uzalendo. Yaani huwezi kumuita kocha German machine wakati kocha yupo kwako, inabidi umuite Tanzanian machine. Yaani kocha kamkosoa Ally Kamwe.
Ukajipambanua.
Yaani kocha kamkosoa Ally Kamwe kwamba yeye hapendi kuitwa German machine. Ingekuwa ni yeye akiulizwa aseme niitwe Tanzanian machine. Yaani mashine ya Tanzania.
Mashine ya Tanzania.
Mashine ya Tanzania.
Unavyozungumza mashine unakuwa kama unaikazia.
Mashine usike tu mashine. Sasa mashine zipo nyingi. Mashine kama anavyosemaga Ahmed Ally.
Tutegemee kuona hii mashine ya Tanzania kwa the way kikosi kilivyo, kesho anaweza akaambulia chochote.
Timu anayo. Timu anayo. Yaani yeye saizi eti atumie formation zake timu ipate matokeo utakuwa ni uongo. Ila timu ya kumpa matokeo anayo. Yaani ile timu ni kuichukua na kuitia morali tu. Kidogo tu, yani unaitia kiberiti. Yaani petroli kidogo unaitia kiberiti. Bana nahitaji matokeo. Dakika 15 za kwanza nahitaji magoli mawili. Au dakika 15 za kwanza nahitaji goli moja, wanapata. Timu anayo.
Timu anayo.
Lakini wasiwasi wangu ni experience ambayo tayari wameshaipata Al Hilal, lakini pia match fitness ambazo wako nazo. Hapo ndo kuna ugumu. Al Hilal sio timu ya kutisha sana. Imebaki ni jina, lakini Young Africa sasa hivi ina timu ya kutisha kwa sababu ya wachezaji ambao wapo ndani ya Young Africa.
Ukiweka kwenye mizani Al Hilal na Dar es Salaam Young African, kwa upande wako, kwa maneno yako, moja kwa moja unawapa nafasi Yanga kwamba wanaweza wakapata alama tatu na kwenda kuongoza kundi lao katika mchezo wa kesho.
Yanga wanahitaji kupata matokeo hata kama angekuwa hawachezi na Al Hilal. Wangekuwa wacheza labda tuseme na Mamelodi, Al Ahly, labda nani. Wangehitaji kupata alama tatu muhimu. Sasa ili upate alama tatu muhimu lazima ushinde. Kwanza una home advantage. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kufanya upate matokeo. Kitu cha pili ni namna ambavyo utauapproach mchezo. Utaufuatiaje mchezo, yani utauendeaje huo mchezo. Kitu ambacho sasa hivi kinamuumiza kichwa Florent Ibenge, hajamjua Sead Ramovic. Tanzania ni mashine. Hajui mbinu zake. Yaani hata sasa hivi akichukua video za kuchambua mechi ya Yanga, anachambua video za Gamondi,
Sio za Ramovic.
sio za Ramovic. Yaani ni kitu ambacho hawezi kuwa na upya wa kujua kikosi cha Young Africa kinachezaje kwa sasa. Lakini Florent Ibenge ana capacity kubwa, high capacity thinking, ana uwezo mkubwa wa kufikiria ndani ya mchezo. Wakati mechi inazidi kuchezwa, ndivyo ambavyo anaweza kusoma mchezo zaidi. Anaweza ku change formation tofauti tofauti ndani ya mchezo kutokana na mpinzani wake jinsi anavyocheza. Kwa hiyo Sead Ramovic anakaribishwa kwa mara ya kwanza. Unajua unayo ni mtego. Unakuja kwenye timu ambayo mechi ya kwanza ya kwako ni mechi ya ligi ya mabingwa, ambapo Young Africa sasa wameamua kuweka mizizi yao kule.
Ngumu.
Ni mtego huu. Huu ni mtego.
Uingereza pale mwamba kaingia kwenye mtego, kaondoka na sare.
Sasa yeye kacheza na Ipswich Town. Sasa mfano nani Ruben Amorim angekutana na Man City, angekutana na Liverpool. Sasa hizi moto kichwa moto ungekuwa unawaka. Sasa anakutana na Al Hilal Omdurman. Of course watu watamuelewa kwa sababu ni mechi ya kwanza, lakini ni mtego mgumu sana amekutana nao. Timu anayo. Yaani timu ya kucheza anayo. Lakini namna ambavyo atau-approach mchezo ndio sababu ya kumpatia matokeo. Nimemsikiliza kwenye press amezungumza, ameongea fact sana. Ni mtu ambaye hataki kufunguka sana kwenye kuzungumza, lakini anapenda kuona vitu vinatokea. Lakini kitu ambacho kinafanya Young Africa waweze kupata matokeo, hata mashabiki pia ni muhimu. Sababu mwalimu ni mtu ambaye anacheza na mashabiki sana.
Sawa. Kwa the way unavyokifahamu kikosi cha Al Hilal ya pale Sudan, ni aina gani ya wachezaji ambao wanapaswa kulindwa sana katika mchezo wa kesho?
Mchezaji wa kwanza ni striker captain Abrahaman ambaye amewekwa adhibu Yanga mara kadhaa. Unajua hawa 2022 2023 walimtoa Young Africa kwenye hatua ya mtoano. Hapa walitoka sare ya 1-1, wakaenda kwa ugenini Yanga kanyewa goli 1-0. Yanga nje.
Yanga hii lakini walianza kujitafuta kimataifa.
Yanga walijitafuta kimataifa lakini walikuwa na timu.
2022 23 Yanga walikuwa na timu kaka.
Ndio.
Timu ina Bangala, timu ina Juma Shabani, timu ina Mayele. Umenielewa? Mpaka sasa hivi jumlisha Dube, Baleke, Musonda, Mzize. Hakuna striker alimfikia Mayele mpaka sasa. Yaani hao wote kwa grupu, yani kama ni finyango kwa finyanga kwenye eneo moja akawa ni mshikaki huu, bado hawafikii uwezo wa Mayele.
Moja.
Lakini Mayele alikuwepo na akatolewa kwenye mechi hiyo 2023 2023 24 22 23. Kwa hiyo wana kazi, wana sio kibarua kidogo.
Kiubwa.
Yule fullback wa kulia Steve Abuela, yule alikuja hapa, huu ni kama mara yake ya sita anakuja Tanzania. Kwa hiyo hamna kigeni.
Mwenyeji huyo.
Mwenyeji. Wana mchezaji mwingine ambaye anatokea Burundi. Mchezaji mzuri sana. Jina lake nimelisahau. Bonge moja la mchezaji ana experience sana hapa Tanzania. Kwa hiyo wengi wameshazoea mazingira hapa. Nakumbuka hapa wamekaa sana muda mrefu kabla hawajaenda kwenda Mauritania. Kwa wanafahamu. Na kule Mauritania wamecheza mechi 7, wanaongoza ligi. Yanga anaongoza ligi.
Nafasi ya pili.
Anaongoza ligi.
Haongozi ligi, nafasi ya pili nyuma ya mnyama.
Ni ngumu hiyo. Angekuwa anaongoza ligi Yanga angekuwa na confidence zaidi.
Sawa sawa. Na tumeiona pia Simba wao wakianza kibarua chao cha kuzunguka kuna kule, hamasa za hapa na pale, mchezo wao mbele dhidi ya Bravo ya pale nchini Angola. Wengi kama wanawabeza hivyo wapinzani wa Simba.
Wale ni wabovu. Wale ni wabovu. Lakini kwa sababu ni mpira na ni CAF ni kombe la shirikisho, unaweza kuwapa heshima, lakini hakuna timu ya kuifunga Simba pale.
Mchekea.
Mchekea kabisa. Yaani Simba kwa by experience, sijui by good players, sijui good coaches, tactical wise, wana kila sababu ya kumpasua, sio kumfunga, kumpasua Bravos. Yaani Bravo inacheza na Coastal Union ile ambayo ndio imetoka kuungaunga, inacheza vile. Yaani ndio kocha imetoka kuungaunga, anacheza vile. Coach timu mara kocha hayupo, mara kocha hayupo, mara Alami Kilao kaenda Ubelgiji, mara kaenda wapi? Timu gani ile? Lakini kuuhalisia, ukija kwenye mchezo wa mpira wa miguu kila kitu kinabadilika. Sasa Simba wanapaswa kuwa makini, wajue wanacheza na timu ambayo ipo kwenye kombe la shirikisho. Bahati nzuri ni group stage. Ingekuwa ni knockout, ningesema Simba wawe na tahadhari sana. Lakini Simba hii mechi ni ya kwao. Na ni mechi ambayo Simba wanatakiwa kushinda ili watengeneze magoli mengi wakae juu. Sababu hii ni group stage, unatakiwa upate mtu umpasue goli 4.
Kae kileleni kule.
Kaa kileleni. Timu sasa hivi imejipata. Ile timu nakwambia eti kwamba timu sijui inatengenezwa. Hakuna. Ile timu ya Simba imeshakaa.
Hawatengenezi timu sasa.
Sasa hivi imeshakaa kwenye mstari. Yaani ile timu sasa hivi imeshajipata, lakini watu bado wanaitafuta kwamba unajua timu inatengenezwa sio nani, lakini mimi nakwambia ile timu imeshajipata. Ni maeneo machache machache tu ambayo yanatengenezwa. Yaani labda how to score, how to create chances, how to overlap from back line to the midfield zone, mpaka hivyo. Yani hapo tu, yani timu inacheza, yani muundo gani utakuwa ni smooth kwa wachezaji kuadapt haraka. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja, sasa Ateba unampa tena nini? Time gani ajitafute nini? Haya, huyu Mavambo ajitafute kitu gani? Haya, huyu nani anajitafuta nini?
Chazi ya ua.
Ndio anaongoza kwenye kuassist na magoli 5 nyuma ya Selemani Mwalimu.